Moja kati ya series safi ni hii series ya Tarzan. Japo yawezekana tokea vimetoka vipande vyote vitatu, bado hujapata utamu halisi ambao ungekuvuta mpaka kwenye kauchochoro. Ila usiniulize Timothy, hako kauchochoro kana nini ndani yake, maana kinaweza kukuramba. Perfect. Mimi ngoja nikunoe ubongo wako, nipo hapa. Acha nikujuze vipengele kadhaa ambavyo vinakutatiza na maana yake halisi, nikiwa na imani kuwa baada ya kukunoa ubongo utahitaji Tarzan next episode itoke hata sasa hivi. Well, mambo iko huku. Mara baada ya chifu wa himaya ya Isangati kurejea kwa kijiji, mkewe alimlazimisha afanye maamuzi ya kumtawaza kijana wao Bakabaka ili awe chifu wa kijiji au chifu wa himaya ya Isangati. Lakini kukaonekana kuna shinikizo la mke wa chifu, maana hata mwanzo alienda kwa mganga wa himaya na kuomba walau wanawe wawe viongozi wa himaya ya Isangati. Sasa hujajiuliza kwa nini mke wa chifu alianza kuomba msaada hata kwa mganga ili wanawe wawe viongozi wa himaya ya Isangati? Na kibaya zaidi, huyu mke wa chief alianza kuonesha kuwa naye yupo kwenye harakati za kumsaliti ama kusaliti penzi la mumewe chief ambaye kwa muda huo hakuwepo hapo kwenye himaya ya Isangati, mara baada ya mganga kumwambia Malkia, umeumbika kinyama nyama, sawa? Je, kwa tabia hizo unahisi mwana wa chief ambaye ni Bakabaka atakuwa mwana wa chifu kweli? Mbona hafanani? Ni tabia za mwana wa chifu sio zile ambazo zinafanana na baba na wala hazifanani na mama, ila kuna ufanano kidogo pamoja na tabia za mama. Usijali, ngoja tusonge mbele, nikunoa ubongo zaidi, utanielewa vyema sana. Then nimefuatilia haya mazungumzo ya chief hapa kwenye kikao cha baraza, nimegundua kuwa kuna upinzani mkubwa sana wa wazee wa kijiji na mwana wa chief ambaye anatakiwa kutawazwa kuwa chief wa himaya hiyo ya Isangati. Na moja kati ya vitu ambavyo nimewanukuu wazee wa baraza ni juu ya kulalamika kuwa kijana wa chief ambaye ndiye huyu Bakabaka analeta mabalaa mazito kwenye kijiji ama himaya. Na mfano wa mabalaa hayo ni harakati za ubakaji ambazo alizifanya pale alipombaka Happy. Hivyo nina imani chifu wa himaya ya Isangati kuna jambo lipo nyuma ya pazia juu ya kijana wake Bakabaka, kwa sababu ameonyesha negative agreements, yani makubaliano hasi kutoka kwa mkewe kuwa kijana wao anatakiwa atawazwe na kuwa chifu wa himaya ya Isangati. Japo hakukataa kwa kufoka, ila namna ambavyo alikuwa anaeleza mipango ilivyo aliashiria kuna jambo halipo sawa. Na tena chief alipogusia kuwa mizimu inahitaji kujua hilo jambo na kutoa kibali, mke wa chief alipinga vikali sana. Je, na hapa bado hujaona kuna namna ya madaraka kupelekwa kwa mtu asiye sahihi? Muda huo mwana wa chief Bakabaka alipofika kwa mganga ili kuzungumza na mzimu juu ya yeye kuwa chifu wa himaya ya Isangati, kibuyu kilimpiga shoti za moto na mganga akasema hiyo ni dalili ya kuwa mizimu haitaki wewe uwe chifu wa himaya ya Isangati, na haijawahi kutokea hili jambo kwenye hii himaya yetu. Wewe ndio mtu wa kwanza ambaye tunakushangaa. Sasa hapa kuna concept kadhaa. Moja, wazee wa kijiji wamestuka juu ya utawala wa mwana wa chief Bakabaka ndani ya muda mfupi ambao chief hakuwepo. Tena nikupe nyongeza ya mfano kabla sijaingia kwenye concept ya pili. Huyu mwana wa chief ameshirikiana na mama yake pamoja na mganga kuwapa adhabu isiyo ya haki juu ya wao ambao walilalamika kuwa wamebakwa, si ndio? Kwa maana ya Happy pamoja na mume wake, bila kusahau watu wa pale ndani ambao walikuwa wanakaa nao. Na baada ya mganga kuona mambo ni magumu, akakubali kufuata maagizo ya mume wa Happy kwa kuombwa afanye uchunguzi wa kina juu ya tuhuma hizo na adhabu ambayo imetolewa. Je, walipaswa kuwa nayo kwa sababu wao ndio watendewa wa hilo jambo? Sasa kwa kuwa mganga aliujua uvumi wa kuwa chief anarudi hivi karibuni, akamjuza mwana wa chief Bakabaka kuwa nimebaini kuwa unahusika na tuhuma za ubakaji, huku akiogopa kuwa kinaweza kumramba hapo baadaye kwa sababu itaonekana uganga wake kwenye himaya hauna manufaa, unatetea maovu. Then tukija kwenye concept ya pili, mizimu imekataa huyu mwana wa chief Bakabaka kuwa chief wa himaya hiyo. Si umenielewa eh? Hivyo hapa tujipe imani kuwa nina wasiwasi kwamba Huyu mwana wa Chief Bakabaka mpaka baraza limemkataa ama limemkana, na bado mizimu imemkataa pia. Isitoshe wanakijiji na wao wanamkana yeye tu. Tujipe uhakika kuwa lipo jambo nyuma ya pazia. Huenda huyu sio mtoto wa chifu ambaye tunamfahamu. Lazima kuna namna, kwa sababu mbona haendani na tabia za chief ama tuseme tabia za baba yake ambazo anazionyesha, kwa sababu baba amekuja, yes ni chief, lakini kwa muda mfupi aliporejea tumeona tabia zake zikiwa smart, hana papara, hana hivyo. Lakini sasa huyu mwana nina hakika huyu huenda sio mtoto wa chief katika tumbo la huyu mama ambaye ni mke wa chief. Sijajua, lakini tutajua mbele zaidi. Excellent. Hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Mwanzo wa series tuliona mama mjamzito akiwa anakimbizwa na vijakazi waliokuwa wanamkimbiza ndio hawa ambao leo tunawaona wakiwa vijakazi wa huyu mwana wa chief ambaye ni Bakabaka. Swali zito kabla hatujasonga mbele, hawa vijana walitumwa na nani wamkimbize huyu mama mjamzito? Na kusudi lao kubwa lilikuwa ni nini kama sio kumuua? Na mpango mkakati wa kumkamata huyu mama ulisukwa na nani? Na kwa nini kwenye himaya hakuna taarifa za kumtafuta huyu mama mjamzito? Hivyo yawezekana mpango huu ulipangwa kwa ajili ya kumuua huyu mama, na mpangaji atakuwa ni mke wa chief na mwana wa chief ambaye ni Bakabaka. Nasema hivyo kwa fakti ifuatayo. Ruta tokea mwanzo tumeona maisha yake ni kushinda porini kama ngedere. Hivyo nina hakika kuwa huyu ndiye mtoto wa yule mama aliyejifungua porini, na kwa bahati mbaya huenda mama yule alikufa kwa sababu atakuwa hakupata msaada wa aina yoyote, maana pale alipo alikuwa na hali mbaya hatari sana. Hivyo huko mbeleni tutakuja kujua mambo matatu. Moja, huyu mama alikuwa na mimba ya nani na mume wake alikuwa ni nani? Maanake ukisema mimba maanake kuna mume hapo, si ndio? Na kwa nini akimbizwe na vijakazi? Lakini pia tutajuzwa Tarzan alilelewa na nani huko porini? Labda kama ni ngedere waliweza kumlea. Maana tabia za Tarzan yeye ni kupaa kwenye miti kama ngedere, ndiyo jadi yake, kushinda porini and so far. Muda huo kuna huyu Sapuna ambaye ametokea kumpenda sana kijana wa porini ambaye ni Tarzan ngedere, na muda huo yupo Latifa ambaye na yeye anamendea au tuseme anamendea huba la Tarzan ngedere, na mara ya mwisho ndiyo yeye ambaye ameonekana akimfumba macho Tarzan ngedere kwa pale msituni. Je, baada ya Tarzan kugeuka na kuona sio yeye yule ambaye alimfikiria mwanzo kuwa atakuwa mpenzi wake, mambo yatakuwaje? Binafsi nimepredict mambo mawili. Moja, ukirejea hapo awali utagundua kwamba Tarzan alitokea kijijini na kuonesha kuna binti kavutiwa naye, ila hatukujua ni nani ambaye anamlenga halisi. Labda anaweza kuwa na tamaa za mapenzi kwa watu wote. Hivyo yawezekana Tarzan ngedere ni penda penda sana kiasi ambacho hana mwanamke rasmi au hana mwanamke specific wa kumpenda, kwa maana ya kwamba yeye mwanamke yeyote atakayemwona mbele yake ni twende tu. Jambo la pili, kama kampenda Sapuna kweli, basi Latifa baada ya kumshika na punde baada ya kugeuka akamtazama na kumwona sio yeye, hatimaye kutoibuka ugomvi mzito baada ya Sapuna na Latifa kuhofia kitu, kwa sababu Sapuna yupo pale nyuma kama mlinzi, si ndio? Then Latifa amekuja hapa mbele kuja kumfunika macho Tarzan. Sasa imagine kama Sapuna akawa anaona kile kitendo kinamuuma moyoni, na muda huo Tarzan akageuka akaona kwamba kumbe vijakazi wa Latifa mmoja wao ndiye yule ambaye anampenda. Nadhani mpaka hapo sasa kutakuwa kuna ugomvi, eh? Yes. Na nafikiri umepata mwangaza mkubwa sana kujua utamu wa hii series ya Tarzan. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja ama yatakuja kutokea kwenye next episode ya Tarzan series. Vile vile nitakupa list ya matukio ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii ambacho nastahili kuzingatia, na mara kadhaa nimekuwa nikikujuza kwamba hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya BONCENA Got Talent mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review pamoja na prediction ambayo nakupatia. Bila ya hivyo unaweza kupata ukakasi kidogo kunielewa, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo. Sasa tuende kazi. Binafsi sijapenda tabia za mtoto wa chief. Yeye kazi yake ni kubaka tu, hakuna mwanga wa uongozi bora ambao anauonesha. Licha ya hivyo, nimefurahishwa na tabia za Tarzan Ngedere, kwa mtu fulani ambaye kila jambo anakimbilia msituni. Sasa sijui na baridi hii anaishije huko.
Na hana kamchumba ambako kana mpatia patia joto. Tabia za mke wa chief kujibebisha kwa mganga sijapenda kwa kweli. Anaweza finywa na wachawi wa himaya hiyo usiku, na nina hakika kinaenda kumramba sio muda mrefu, kwa sababu series itafichuka tu, nadhani nimekujuza hapo nyuma. Yes, wapo wambea wa kijiji wa ama tuseme wapo wambea wa himaya hii, wakizinyaka hizo habari kinaenda kumramba huyu mama. Finally, hebu nijuze, umeelewa jinsi ambavyo movie imenoga na una maswali yoyote ama swali lolote? Hebu nijuze, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata haisomeki vizuri, basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.